Tatu, kuondoa muda wa kuhangaika kupikapika na kuwaza watu watakula nini. Unajua, pamoja na budget ni jambo moja, ila kuwaza cha kupika au watu watakula nini, watakipenda au hawatakipenda, hilo ni jambo jingine. Unaelewa? Kwa hiyo tukisema kubana bajeti ni jambo moja, tukisema kuondoa muda wa kupika, hasa wamama tunakuwa tumewarahisishia wao kuwaza kipikwe nini. Kwa wao wanakuwa wanaacha safari za kuruzurura kwenda kutafuta iliki na mdalasini, na wao wanakuwa wanatulia ibadani kwa sababu ya mfungo. Kwa hiyo mfungo ni mtumishi wa Bwana mzuri sana kwenye maeneo mbalimbali ambayo tunaweza kuwa tuna mikusanyiko. Mfungo mtumishi wa Bwana mzuri sana, anakuwa anasaidia watu wa aina zote waweko ibadani, tofauti na vile kukuta wengine mko ibadani, wengine wanahangaika kupika. Sina maana kwamba ni jambo baya, amen, kwa sababu pia tunakuwa tuna watumishi wa aina mbalimbali. Tunakuwa na watumishi wanaitwa watoto, tunakuwa na watumishi wananyonyesha. Kwa tukiwafungisha mfungo tunaweza kuwaua. Hao nadhani wao kidogo chakula chao kinakuwa sio cha kuwaza sana kama unavyokuwa na kundi kubwa la watu. Kwa hiyo ili unavyoenda mahali popote, utumishi wetu usilaumiwe. Mimi wanapendaga sana kwa mfungo. Amen. Hata mimi mwenyewe nikienda sehemu kwenye maeneo mengi, acha na wale labda ambao tumeenda watu wengi, ila nikienda mimi kama mimi nimeenda sehemu, cha kwanza kabisa nikifika tu pale natangaza mfungo. Yaani pale pale tu nimefika natangaza mfungo kwamba jamani, sasa tukila leo jioni tutakula tena, hii ibada ikiisha tutakula tena aidha Jumamosi usiku au Jumapili usiku. Lakini mimi nakuwa natangaza vile makusudi kwa sababu pale katikati kunakuwa kuna mambo mengi. Kwanza wale wenyewe waliokupokea wanaweza kaanza kukuandalia si kuku, nyama. Sasa huenda wewe uko kwenye mfungo, ili wasaidie na wao, unawaweka na wao mle ndani, ili kwamba wao wasijue kwa wewe umefunga au uko kwenye mfungo. Ukiwaweka wao mle ndani, mnakuwa mmemalizana, hamna haja ya kuhangaika ukataa chakula. Tayari na wao si wanakuwa wako kwenye mfungo, wanajua mfungo ulishatangazwa. Kwa hiyo mnakuwa mmeshamalizana mle ndani, mnaendelea tu. Wao wanajua hatuko kwenye mfungo, kumbe wewe ulikuwa tayari na ratiba zako za mfungo, ili sasa usihangaike kukataa chakula, ili utangaze na kwa wao. Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na ibada pale Kibaha na sitakuwepo hapo kwa Jumapili ijayo, ila baada ya hapo nitarudi na nitaendelea na ratiba nyingine. Kwa yeyote ambaye ratiba zako, utaratibu wako unaweza kawa adjusted, unaweza ukawepo pale, basi tunamshukuru Mungu utakuwepo pale, na ninaamini tu hamasa, baraka na neema ya Mungu katika mazingira yale itakuwa kubwa. Amen. Basi nifundishe kidogo kwa kuwa sasa hivi tayari muda umeenda. Nifundishe kidogo tu. Tuna mambo mengi sana ya kuzidi kuongea na kuzidi kushirikishana, lakini wacha nifundishe kidogo. Bwana asifiwe. Njia nyepesi ya kuwa na wokovu ambao popote utakapoishia hautajuta. Kwa nini nimefikiria kufundisha title hii? Unajua kwenye wokovu tunafundishwa mafundisho mengi sana. Amen. Leo unakuja unaambiwa Bwana uwe mwema, kesho unaambiwa kufanya. Unaenda huku Bwana kugusagusa, unaenda huku Bwana maombi. Watu ni wazembe sana kwenye maombi. Kinakuwa kinatafutwa nini hasa? Bwana asifiwe. Kinakuwa kinatafutwa nini? Na wakati mwingine elimu ya huku inapokupiga, huku inapiga, huku inapiga. Kwa hiyo kama mzee amesema fahamu zenu zitakuwa zimegongwa gongwa, lakini sasa wakati mwingine zinagongwa gongwa hadi zinachanganyikiwa cha kufanya, hazijui pa kuanzia. Bwana asifiwe. Yaani badala ya kugongwa gongwa zikae sawa, zinagongwa gongwa hadi hazijui pa kuanzia. Kwa hiyo unajua sisi kikosi kazi ukifika unaanzia pale tulipo sisi. Amen. Sisi hapa hatuanzi kukufundisha kuokoka manake nini. Si hapa tunaanzia, wewe unaanzia pale ulipotukuta. Kwa muda mwingine pale ulipotukuta unaweza kukuta tunaelezea mambo fulani ambayo wewe huelewi, yani utaanzia wapi mpaka kufika pale ulipotukuta. Amen.
Na ndio maana wengi wenu huwa mnasema yani hapa tumekuta watu wako level fulani za ajabu. Hamna, hawako level za ajabu, isipokuwa tu ni kwamba bila shaka hiyo picha lazima isionekane vizuri kwa sababu kule kuna jua. Kwa vyote vile ule mwanga wa jua lazima uingie kwenye kamera. Si kana kwamba wako level za ajabu, isipokuwa hawaongei mambo ya umri wako wewe wa wokovu, yani wanaongea mambo ambayo, ndio maana sisi hapa haya tunayoongea tunaona ya kawaida, bado hatujatoa moto kinywani. Bwana asifiwe. Kwa tunaona bado ni ya kawaida, lakini wewe unaona ajabu. Sasa ninachojaribu kuongea ni kwamba kwenye wokovu tunakuwa tunakwenda tunafundishwa mafundisho mengi. Imagine hapa ibada kila siku karakana ninawaka. Amen. Kila siku zinatoka title hapa, madaftari yanajaa tu, madeni yanaongezeka. Unaishia kusema yani si ni wadeni sana. Sasa ni mdeni ambaye hayo madeni unalipaje? Bwana sio. Kwa mwisho wa siku kila siku unajikuta tu una madeni, una madeni, una madeni. Lakini mwisho wa siku hatukutakiwa tu kushughulika na madeni. Nitakiwa nijue nifanye nini angalau hata madeni sasa yapungue, hata kama hataisha. Hata kama hataisha afanyaje? Yapungue. Nifanye nini? Hata mimi mwenyewe nimejaribu kuwa nafundisha vitu mbalimbali, lakini bado nakuwa naona mbona ni kama bado huyu mtu anaweza bado asielewe tunataka nini au tunamaanisha nini au tulitamani, tulikuwa tunatazamia jambo gani hasa litokee. Bwana asifiwe. Sasa leo nimeona tu nijaribu tu kukutafunia, kukurahisishia kile ambacho huwa tunahubiriki siku zote. Wako watu ambao kwenye wokovu unaweza kukuta wanasifiwa, lakini wengine wao unaona tu ni wa kawaida kama wewe, hawatoi moto kinywani. Huenda siku moja hadi wewe walikukwaza. Ila kuna ndo kama watu wanasema tunajifunza sana kwake mtumishi. Wewe unafikiri wanajifunza nini? Yaani wewe unachodhania wewe wanajifunza nini? Hilo ndio jambo ambalo tungekuwa tunataka tukuone nalo, au watu wanaotuhubiria wangekuwa wanataka watuone nalo. Si kana kwamba wao wenyewe wanaohubiri wameshafika kwenye kimo cha juu cha wokovu. Hapana. Niliwahi kufundisha siku moja hapa, nilizungumzia jambo la kujizoeza kupata utauwa, kwamba katika mazoezi wote mnaweza mkawa mnafanya mazoezi ili mtengeneze, wanahitaji ni six packs au six packs, sielewi, six packs au inakuwa parts, sielewi. Haya, tufanye kwa Kiingereza changu mimi six parts, kwa maana ya mapande sita, sawa? Kwa wote mnaweza mkawa mko kwenye mazoezi ya kufanya mazoezi ili muwe na mapande sita, lakini mwingine mapande sita anaweza kama ameshaanza kuchoka kwa sababu yale mazoezi unanyanyua hivi hapo unasema naona ni kama yale mapande yameanza sasa kujigawa. Naona hapa pectoralis major muscle imeanza kufanyaje? Imeanza kufanya hypertrophy, imeanza kukua sasa, seli zina hypertrophy kwa sababu ile exercise, pectoralis major sasa inaanza kuwa inaonekana. Bwana asifiwe. Sasa mwingine anaweza kando yuko kwenye zoezi, yuko kwenye mazoezi ya kutaka kutengeneza hizo six packs, ila ndo anaanza, yani anajiona kabisa yani yuko flat hapa, yani ndo mazoezi kwanza anaanza na kale kajimu kadogo kabisa, ila wote wako kwenye mazoezi. Niliambia kuna siku niliwahi pale Mbeya, nikakuta mzee anasema kama umeishiwa kujiombea mwenyewe nianze kuniombea mimi, mwambie Mungu mchungaji anakuhitaji. Mimi nikasema we, hapo ndo siku ya kwanza hiyo. Yaani siku ya kwanza hiyo kwamba kama nimekuja kanisani natafuta kuvuka mlima wa kujizini, hapo ndo siku ya kwanza unafika, mzee anakwambiaje? Kama ya kuomba mwenyewe yameisha, niombee mimi. Sema wewe acha utani wewe, nikuombee wewe ya kujiombea mwenyewe hapo. Labda kama unamaanisha niongeze tu spidi ya kujiombea mwenyewe, ila sio nikuombee wewe. Bwana sio. Hali kadhalika wakati ule unakuwa unaona ni kama huyu bwana ameshamaliza kila kitu, hakuna kitu anachohitaji kwa Mungu. Amen. Lakini kimsingi si kana kwamba hakuna kitu anachohitaji. Yeye pale alipo na yeye anakuwa anahitaji hatua nyingine bora zaidi. Amen. Hata sisi tunaotuona mbele, kimsingi Si kana kwamba tumeshafika hatua ya mwisho, kuna hatua nyingine bora zaidi tunaitaka. Lakini pamoja na kwamba hatujafika kwenye kile kimo tulicho nacho, bado tumewekwa mbele yako, au bado tunaweza kuwa tunaangaliwa. Swali linakuwa, kwa nini tunaangaliwa wakati bado hatutoi moto kinywani, au bado hatuna ile namna ambayo ilikuwa inatakiwa? Kwa sababu ile kama kusema kuwashikisha adabu watu ni jambo linakuwa jepesi sana. Yesu asifiwe. Kama ile hatunayo bado, kwa nini tunawekwa mbele ya watu? Yesu asifiwe. Ndio maana hata baadhi ya watu, aidha mtu akipewa kuhubiri anasema, mimi siwezi nikahubiri. Kwa sababu gani? Mimi bado sitoi moto kinywani, siwezi nikahubiri. Bwana asifiwe. Lakini hata sisi tunaohubiri hatutoi moto kinywani. Sasa ninachoongea, njia nyepesi ya kuwa na wokovu ambao popote utakapoishia hutajuta, ni kwamba kwanza ukisema popote utakapoishia, si hatujui kwamba kuishia kama kuishia tutaishia wapi. Amen. Swala kesho tutakuwepo au tutakuwepo ni majaliwa. Ila kako ka wokovu fulani ambako ukiwa nako watu popote utakapoishia watakusema vizuri. Ni kutafuta kuwa mbele katika kila jambo jema, au kutafuta kuwa na jitihada ya kufanya vizuri. Bwana asifiwe. Yaani hatujasema kuweza, ni kutafuta. Nishakwambia ukishasema kutafuta manake kitu hicho hujui kiliko, hujui jinsi ya kufanya, ila unatafuta. Bwana asifiwe. Ni kutafuta kuwa mbele katika kila jambo jema, au kutafuta kufanya vizuri katika kila jambo jema. Kutafuta kuwa mbele katika kila jambo jema. Kila jambo jema linalofanyika, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye jamii, yani tafuta tu kuwa mbele, tafuta kuwa mbele, tafuta kuwa kielelezo, tafuta kuwa na jitihada. Hata kama hutakuwa mbele, basi uwe na jitihada zinazoonekana. Bwana asifiwe. Kwa mfano rahisi hapa tulipo, au tuchukulie mfano hapa tulipo, nichukulie mfano rahisi. Unajua mtu anaweza akawa anaomba maombi mengi, au anaweza akawa anajitihada sana kwenye maombi, lakini haina maana yule mtu hakuna vitu vilivyomshinda. Bwana asifiwe. Au hakuna uovu fulani uliomshinda. Lakini watu wanaweza wakasema kwenye maombi yako wewe tunajifunza sana moyo wako unavyoomba. Kwa nini? Wanajifunza jitihada yeye kutafuta hatua aliyotakiwa kuwa nayo. Unaelewa? Yaani watu wanachopendezwa nacho kwako sio umeokoka kiwango gani, unatafutaje hatua, kwa sababu hata yeye anaweza akawa ana hatua kubwa zaidi yako, ila anajua kwa jitihada hiyo kama angekuwa nayo yeye huenda asingekuwa pale alipo. Bwana sio. Unajua kuna wakati unaweza ukawa hauna hatua kubwa, ile jitihada yako ile mtu akiiona anasema kwa kweli hii mimi ningekuwa na jitihada kama hii huenda ningepiga hatua kubwa sana. Yaani yeye mwenyewe anajiona ni mzembe akiangalia nini? Jitihada, hata kama ana hatua kubwa kuliko wewe. Hasa hapa ndo ninachoongea kwamba tafuta kuwa mbele, au tafuta kufanya vizuri, au tafuta kuwa na jitihada katika kila jambo jema unaolifanya. Hata kama kuna mambo utakuwa umeonekana umeshindwa, ila bado kuna watu utawabariki kwa sababu ya jitihada yako. Na ukiona mtu habarikiwi na jitihada yako, huyo ana shida. Bwana asifiwe. Huyo ana shida. Mimi nishawaambia kwa Mungu huku, hata kama mtu akasema wewe mbona unashuhudiaga mawazo ya kina Zuchu bado yako kichwani, mbona unajifanya unazama kwenye maombi? Unamwambia sasa njia ya hayo kutoka ilikuwa ni hii. Sasa sijajua kama unasema kwamba huwa na, yani ndio ile anasema kwamba unajifanya wewe ni mtakatifu. Mimi sijifanyi, yani mimi nilikuwa nataka niwe mtakatifu. Wewe ndio labda unaona kama najifanya. Bwana sio. Unajifanya huko kimbelembele. Mimi sijifanyi, yani mimi ndio nilikuwa natafuta niwe mbele. Wewe ndio labda unaona kama najifanya. Yesu sio. Hali kadhalika hata mtu labda anapokuwa anaomba, ni kweli kunaweza kuwa kuna uovu umemshinda. Mimi mama niliwaambia Isiweko sababu yoyote katika jambo jema itakayokufanya usiendelee kulifanya kwa nguvu au kwa hamasa. Lisiweko wazo, yasiweko mashauri, isiweko namna yoyote. Amen. Ni kweli unaweza ukawa unaomba, mtu mwingine akatumwa na shetani akatoka huko akaja kuambia, wewe unajifanya tu unaomba lakini hamna chochote. Mimi nakwambia hata kama kuna injili zinasema kwamba nini, wazo lolote ulilonalo ndani yako linajichora kwenye sura, lijichore tu, lakini hata sura yenyewe hiyo itabadilikaga kwa Yesu huko huko. Bwana sio. Kwani kama kwenye sura yako likijichora wazo la zinaa, ndo nikiacha kuomba ndo litatoka lenyewe? Haitatoka. Kwa mimi ni bora wewe nishangae kwamba mbona sura yako na haya unayofanya kwenye ibada, mbona sura yako inaonyesha unawaza mengine unachoomba. Swala ni kwamba hata kwenye kitabu cha Biblia Maombi Mengi amesema hata ukiona mawazo yanaenda mbali, endelea tu kuomba, baadaye mawazo yatarudi yenyewe. Yaani swala ni kuendelea kufanya. Bwana sio. Na mimi nakwambia kwa vyote vile, jitihada ya aina moja ya kutafuta kwa mbele kwenye kila jambo jema haitakuacha pale ulipo. Bwana sio. Haitakuacha pale ulipo. Mimi nafundisha mafundisho haya nikiwa miongoni mwa mtu ambaye nimeyatumia. Amen. Nikiwa miongoni mwa mtu ambaye nimeyatumia. Mimi nimewaambia toka siku ya kwanza nafika Kikosi Kazi, unaelewa? Ile siku anko nilikuja pale dirishani, ile siku ilikuwa siku ya pili. Yaani mimi nishawahi kuja pale kanisani. Ila nilikuja pale nilikuwa nimekuja kama kwenye maombi. Sababu maombi yalikuwa yametangazwa saa 10. Nikaja pale nikawa naona aibu kuingia mle ndani. Nikawa najizungusha zungusha, sasa kuzuka ikabidi nije niwaulize kana kwamba sijui ratiba za ibada. Ndio nikaenda pale dukani nikamkuta Nkosea na Hezekia. Nikauliza, hivi hapa ratiba za ibada zikoje? Sio kana kwamba sijui. Kuna Jumapili nilikuwepo pale na ratiba za ibada, ila unajua kuna ile ambayo yani sijui ni shetani, ila kuna wakati ambao unaenda ngono kanisani, unakaribia pale kanisani, kuna wazo unakuja nasema, ila leo maombi hatakuwepo. Leo kweli leo hii saa 10 watu watakuwepo kweli? Leo hatakuwepo. Unasogelea unaona ni kama watu wanaomba huko ndani. Hauamini amini na leo yapo kweli. Yaani naongea hayo ndio alikuwa mambo ambayo yako yanakuwepo kwenye akili. Siku nyingine naweza nikatoka Iunga nakuja pale. Sema ila leo sio atakuwa ameenda kwenye injili leo maombi atakuwepo. Lakini kimsingi alikuwa hata akienda kwenye injili kuna watu utawakuta pale, Bwana sio. Lakini mpaka leo najiuliza hivi nini kile kilikuwa kinanifanyaga niwaze leo maombi hatakuwepo? Yaani nini kiliko? Kwa sababu hapo eti umeshalipa nauli, umepanda bajaji toka Iunga, umeshuka Kabwe, umepanda nyingine Kabwe, umekuja hadi Isese. Hapo nafika Isese wazo linakujia. Leo ila leo ibada leo haitakuwepo. Leo haitakuwepo. Bwana sio. Sasa mimi niongee jambo. Mimi hata kwa wale ambao wanaweza kawa wananikumbuka toka kule nyuma. Mimi toka nafika Kikosi Kazi, yani toka siku ile ya kwanza. Kwani nilipofika pale, njia niliyofika Kikosi Kazi, mimi nilikuwa nasoma pale Wata, nilikuwa nasikia wanafanya ibada. Kwa hiyo nikasema hilo kanisa mimi nitaenda. Ila sikushuhudiwa na mtu. Nilikuwa nasikia tu wanafanya ibada, wanafanya ibada. Kwa kulingana na hali niliyokuwa nayo, sawa, kuna kijana alinihubiriaga mle Wata. Akaniongoza sala ya toba kwa sababu alikuwa ananisikia na asimulia habari za bangi. Lakini mimi aliponiambia jina la Yesu linaweza, mimi akili mwangu nikasema kwa kweli haliwezi tu juu ya bangi, linaweza hata juu ya kupiga punyeto. Ili jina la Yesu hata huku linaweza likawa linaweza huku. Kwa mimi akili yangu moja kwa moja ilikuwa kwa maombi wanayoomba mabwana, nikienda kuipeleka punyeto yangu pale itaisha tu. Yaani hiyo ndo akili yangu siku zote, kwamba kwa vyovyote vile, yani iwe iwavyo nitakomaa nao. Hata kama watanishangaa, lakini mimi nitakomaa nao. Bwana asifiwe. Nakwambia toka nafika pale siku ya kwanza, mimi nilikuwa naomba maombi nalia. Nimekwambia kuna wakati walikuwa wanasema sasa hivi muda wa kuomba, hapo utaenda kushuhudia watu wanaomba kama vichaa. Mimi nilikuwa nasema subiri nione wanaombaje kama vichaa.
Na mimi nitanyoka nao. Bwana asifiwe. Lakini mwisho yote, si kana kwamba wakati ule nilikuwa labda sina mawazo machafu, ila mimi sijui hata hiyo akili ilitokeaga wapi, ila akili iliyokuwa kichwani mwangu kwamba yote ataishiaga humu humu, yani humu humu kwenye maombi humu humu, mimi ndo nitamalizaga kila kitu. Yakija mawazo yatajua yenyewe, mimi nanyoka nayo yenyewe, ananiwashia moto, mimi nayawashia moto na yasukumizia msalabani. Haya, kwendeni huko tuone nani atakayeshinda. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwisho yote lengo la lile wazo lilikuwa waache kuomba. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Biblia maombi mengi kwenye changamoto anasema unapokuwa katika maombi mengi, shetani anaweza kapitia njia yoyote ili uache kuomba. Anaweza kapitia kwenye ufahamu wako, anaweza kapitia kwenye vitu unavyoviona, anaweza kapitia kwenye mazingira, ni kwenye chochote kile, ila lengo lake uache kuomba, kwa sababu anajua ukiendelea kuomba utapata majibu ya kila swali, utapata ufunguo wa kila jambo lililoshindikana kwenye maisha yako. Kwa sababu inasema kwa sasa ndio iko hivi, mimi haijalishi, najua ili wazo lengo lako niache kuomba, hasa siachi. Yesu asifiwe. Kwa sababu njia pekee ya kuweza kufanya vizuri, kuwaza vizuri, inapatikana huku. Mimi nilikuwa sijalishi eti watu watakuwa wananishangaa, bwana gani, mbona anaimba hadi anatoa machozi wakati anawaza tamaa. Pote lea pote, mimi ninalowaza utajua wewe, mimi ninachojua niko kwa Mungu ambaye anafahamu hali yangu na anafahamu nimekuja na kile ninachokifanya, lengo langu ni ili nitoke pale niende hatua nyingine. Swala kwamba uko kwenye hatua fulani, ndio huenda mbele zako sina thamani, lakini mbele za Mungu ninayelia kwake ili nitafute uwezo fulani, ninayo thamani sana, ninayo thamani sana. Bwana sio, ninayo thamani sana. Na ndio maana akuniokoa nikiwa nimetakasika, aliniokoa nikiwa na ile hali, na naamini lengo na sababu ya kuokoka ilikuwa ni nitafute njia yoyote ile, hata kama watu watanishangaa, watanicheka au kunitazama kwa namna ambayo wao kwao wanaweza wakatafsiri kana kwamba huyu bwana anajifanyisha, lakini mimi ndani ya moyo wangu ndio nafahamu ninafanya nini, ninachotaka kinipeleke wapi. Bwana asifiwe. Sasa mimi nilikuwa na maisha yale ya kuwa na jitihada tu, nikianzia kwanza kwenye ibada. Yaani nikisema kuwa na jitihada katika kila jambo jema, nikianzia kwanza kwenye ibada, kwa sababu ibada ndio karakana ambalo lina kila kitu. Bwana asifiwe. Ndio karakana ambalo lina kila kitu. Amini au usiamini, mtu kwa mfano anayejitabisha sana kwenye maombi au ambaye always akifika kwenye maombi labda sauti yake unaikuta iko juu, kama yale maombi ya kuhitaji hela, sauti yake daima unaikuta iko juu. Mimi nakwambia huyo mtu atakuwa na kubariki tu, hata kama kuna mambo hajapiga hatua bado, na atakachokuwa na kubariki hasa ni ile jitihada yake, atakuwa na kubariki tu. Ndio maana shamba maombi mengi, hata kama watu waliwahi kukukataa vipi, watakukubali tu, watakukubali tu. Yesu sio hasa. Ninachoongea hapa ni kwamba swala la mambo yaliyokuwa yameshindikana hayo sio, yani sio vitu ambavyo tunakuja kwenye ibada ili tuwaze kitu gani kimeshindikana. Sisi tunakuja kwenye ibada ili tutafute uwezo wa kuweza mengine au kuweza yale yaliyoshindikana. Bwana asifiwe. Hatutaki kukaa kwenye ibada kukaa chini na kuyawazia yaliyoshindikana. Tunatakiwa kukaa kwenye ibada kutafuta kuvumbua uwezo wa kutufanya tuweze yale yaliyoshindikana na hata mengine ambayo yanaweza akawa hayaonekani. Yesu asifiwe. Unajua sisi tunaweza walimwengu kuliko tunavyojijua. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kwa mfano tuchukulie labda tuseme mtu ana tamaa zinaa, si ndio hivyo? Unaweza ukawa una tamaa ya zinaa kuliko unavyojijua wewe, ila wewe ukawa tu hujiangalii vizuri. Kwa maana ipi? Tuchukulie mtu mmoja alikuwa anatolea mfano wa Daudi kwamba Daudi kuna wakati alikuwa yuko porini kuchunga kondoo. Amen. Ila baadaye Daudi akawa mfalme, akawa anakaa kwenye jumba la kifalme, Na siku moja wakati wenzake wameenda vitani, akawa amemuona mke wa mtu anaoga. Swali linakuwa, Daudi kwanza, Daudi alikuwa na tamaa zinaa au hakuwa nayo? Haya, tufanye jibu lolote utakalojibu wewe. Hivi unafikiri kwamba Daudi yeye, yani kweli kweli kabisa ni kwamba wazo la kusema azini na mke wa mtu, yani ni pale pale tu liliingia pale pale, yani halikuwa kwamba alikuwa huenda hata alikuwa anawaza au lilikuweko ndani toka siku za nyuma. Bwana asifiwe. Hivi kweli kama mtu hujawahi kuwaza kitu fulani, unaweza ukakiona kwa mara ya kwanza na ukawaza saa hiyo ni kweli shetani yupo. Bwana asifiwe. Lakini mara nyingi hata shetani naye anaanzaga kubungua polepole. Amen. Yaani anaanzaga pole pole mpaka baadaye kile kitu ndo kinaenda kuwa sasa tunaita chronic. Shetani nadhani yeye mambo ya acute hayawezi. Acute maana yake ni ile tatizo linatokea tu umezima hapo hapo. Ila shetani yeye anafanyaga mambo chronic. Yaani anakuza jambo pole pole. Kama ni katabia fulani anakakuza pole pole. Ukiwa hata wewe mwenyewe ukiwa huenda hujijui kwa hiyo tabia na wenye inakuwa, ila anaikuza pole pole. Sasa baadaye inaweza ikaja kuibuka, lakini haina maana kwamba imeanzia pale. Yesu asifiwe. Sasa anachoongea au nilichojaribu kufanua ni kwamba kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Daudi huenda alikuwa labda anatamaa toka akiwa kule porini akichunga kondoo, lakini kule angezini na nani watu hawapo. Bwana asifiwe. Kwa unagundua huenda kuna vitu ambavyo unaweza ukawa haujavishinda ila tu hujakutana nayo mazingira. Amen. Yaani kwa mfano unaweza ukawa unasema labda mimi nimeshinda, let's say sina tamaa hela, lakini ni hela gani? Uende uone unapewa tu 200 300. What if kama ukaletewa labda bunda fulani, mfuko fulani, mzito fulani. Yaani wewe huna tamaa hela, si ndio hivyo? Ila tu kuna unajua kimsingi sisi hawa mimi niko tayari, mimi naenda kufa na baba. Yaani kuna vitu ambavyo viko ndani yetu hatujijui tu. Yaani kwa mfano mimi naweza nikawa muoga, maandiko yanasema waoga hawataingia kwenye ufalme. Na si wengi watu ni waoga. Basi ndio maana hata wale walikuwa wanasema mimi nitaenda kufungwa na baba. Baba leo yuko gerezani, hakuna hata mmoja aliyefungwa naye. Ila kuna watu walikuwa wanashuhudia hivyo. Au mimi ni mwongo? Bwana sio. Kuna watu walikuwa wanashuhudia hivyo. Kwamba miani mili walo na liwe mimi lazima niende kufungwa pamoja naye. Sasa ninachoongea ni kwamba kwenye ibada au kwenye mambo haya ya wokovu tunakuja kutafuta kitu ambacho kitatuwezesha, si tu katika yale ambayo tunakuwa tunaona mimi kama nimekwama hapa. Tunakuwa tunatafuta kitu ambacho kitatuwezesha hata katika mambo yani mengi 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 mengi. Bwana asifiwe. Mimi nikwambie mpendwa, hata unaotuona tunaweza kuwa aidha tunatajwa au tunasifiwa, si kana kwamba tuna hatua fulani ya ajabu, isipokuwa katika kila eneo ambalo huwa tunaweza tukapata nafasi, huwa tunatafuta kufanya kwa nguvu au kwa jitihada. Amen. Kwa leo hii unaweza kukaa hapa kwa namna kadha wa kadha ambazo kama wale akina mtumishi Fred wanaelezea hapa karakana inawashoka, lakini wewe mwenyewe unaona kuna karakana, kuna chochote cha ajabu hapa huwa kinafanyika. Si ni ibada tu kama kawaida. Yesu asifiwe. Watu wanaweza wakawa wanakutaja kwenye namna mbalimbali, lakini si kana kwamba wewe una kitu cha ajabu, ila tu tumaini lao linakuwa kwenye ile jitihada ulionayo. Amen. Kwamba kwa maombi hayo unayoomba, kwa mifungo unayoomba, kwa jitihada hiyo. Angalia hata wewe mwenyewe, itokee tu mtu hata ameposti tu kitu fulani, labda tufanye ameposti alikuwa anaenda kuhubiri Injili, utakuta ongera ongera ongera, lakini hajaposti pale kwamba kuna mtu ameokoka. Unaelewa? Hakuna matokeo yote aliyotoka nayo. Ila kwa nini watu wanampongeza? Wanapongeza jitihada alionayo, wanapongeza kutafuta kuwa mbele kwenye kila jambo jema. Yesu asifiwe. Maisha ya kutafuta kuwa mbele katika kila jambo jema, Popote utakapoishia hautajuta, kwa kuwa watu watakuwa wanasema kwa kweli alishindwa, lakini alikuwa na jitihada. Alishindwa, lakini kama angeendelea asingekuwa hivi siku zote. Yesu asifiwe. Alishindwa, lakini alikuwa na moyo sana. Alishindwa, lakini hata sisi tukiweza kuwa na jitihada kama yake, kwa kweli huenda tutafika mbali. Bwana asifiwe. Huenda tutafika mbali. Stori kama za kwenye msiba wako zitakuwa ni jitihada zako ambazo watu waliwahi kuwa wanakuona nazo. Sio uliongea kiwango gani, ulikuwa na jitihada kiwango gani kuwa mbele kwenye kila jambo jema. Bwana asifiwe. Sio tu kwenye kuhubiri injili au kwenye kuomba, kwenye kila jambo jema. Lakini ndio maana nimesema kwanza tuanzie kwenye ibada, kwa kuwa ibada ni karakana inayozalisha kila jambo jema kwenye maisha ya mtu. Amen. Tuanzie kwenye ibada, tuanzie kwenye maombi, kwa kuwa lenyewe ni karakana linalofua vitu vyema, linalofua matendo mema, vipawa vyema, maneno yenye neema na kila kitu ambacho ni kizuri kwa vipimo vyovyote vya uzuri kinaweza kufuliwa ndani ya ibada. Na ndio maana nasema kwamba vipimo vyovyote vya hayo mambo mema ambayo unaweza ukanena nayo, kwanza uanzie kwenye ibada. Yesu asifiwe. Uanzie kwenye ibada. Mimi kuna wakati ambao huwa na kuaga na utata kidogo kuhusiana na kile kinachoitwa mbingu. Amen. Kwamba mbingu wanaoiendea ni wale ambao wanakuwa wana level fulani za kiimani. Amen. Mzee siku moja alishawahi kuhubiri kwamba watu waliowahi kunyakuliwa, level ya watu waliowahi kunyakuliwa maisha yao, akawa anafafanua jinsi ambavyo walikuwa, akawa anaelezea kina Elia walivyoenda nyuma ya gari la Ahabu mfalme. Ahabu anakimbiza gari, yeye anakimbia kwa mguu. Bwana asifiwe. Akawa anafafanua hao ndio watu waliowahi kunyakuliwa. Sasa akawa anasema hivi, hiki kizazi hiki kuna mtu anaweza kanyakuliwa kweli hapa? Yaani anafanania na kunyakuliwa. Akawa anafafanua akina Musa. Musa hakunyakuliwa moja kwa moja, lakini maandiko yanasema alizikwa na Mungu. Amen. Hapo ile siku Yesu alipokuwa mlimani walishuka Musa na Elia. Kwa hiyo maana katika idadi ya watu walionyakuliwa wakati mwingine na Musa huwa wanamweka, japokuwa alikufa. Kwa nini? Kwa sababu alizikwa na Mungu. Alizikwa wapi sasa? Maana yake hata kama ilinyakuliwa maiti, lakini alinyakuliwa. Bwana asifiwe. Vyovyote vile, ila kuona kwa heshima ya Yesu ameshuka Musa na Elia, basi jue naye alikuwa ni shughuli fulani. Bwana asifiwe. Sasa akawa anaelezea kina Musa miaka 120 macho yao hayajapofuka. Akawa anaelezea. Lakini pamoja na hayo yote nikawa natafakari mambo mengi sana kuhusiana na mbinguni. Unajua, simaanishi kwamba nihalalishe mtu awe mzembe, lakini yako mazingira ambayo mtu mwenyewe kwa jitihada zake zote mpaka za mwisho anakuwa anatafuta niwe na hatua nyingine. Bwana sio hii ambayo nakuja kwenye ibada siku nyingine unajibariki tu. Hata kama umechoka, lakini unasema hapana Mungu, hapana. Hapana Mungu, hatua hii, eneo hili sikutakiwa kubaki. Hapana Mungu, hapana Mungu. Leo unaingia labda kwenye mfungo, kesho unafanya hiki, kesho kutwa unafanya hiki, kesho kutwa unagusa kile, kesho kutwa, yani hayo yote unatafuta tu Mungu ujue kwamba mimi kuna hatua nahitaji ambayo ni bora kuliko hii. Bwana sio. Mimi nakwambia kwa maisha hayo, hata kama kuna mambo mengine au kuna jitihada nyingine ulikuwa unafanya ni sirini, kuna mifungo ulikuwa unafunga sirini, hakuna anayejua. Lakini karibu kila mtu, kwa sababu sisi binadamu ni miungu. Amen. Sisi ni miungu. Ndio maana hata uovu ukiufanya kwa siri utashangaa tu kwamba watu wanajua, au hata kama hawajui utashangaa tu kwamba mtu akiongelea jambo fulani, wewe uovu uliofanya kwa siri, yule mtu anakukera, halafu si kana kwamba yeye alikuwa anakuambia wewe, ila tu anakukera. Wewe kuna mijitu mingine ina sifa sana, yaani kama yenyewe inajiona tu mtakatifu yeye peke yake, lakini hajakuzungumzia wewe. Kwa nini nakukera? Kuna kitu umefanya yule mtu hajajua. Bwana asifiwe. Ndio maana siku moja kuna mtu alikuwa anasema kwamba kuna siku wale wanatoka kuokoka wanahubiri hivi kanisani, Yeye alikuwa anajishangaa ni kama vile anahubiriwa yeye peke yake. Yaani anaona kama vile mhubiri ananyoka na yeye tu. Bwana ananyoka na mimi, kwani alikuwa na mimi? Hakuwa na wewe, ila sisi wanadamu ni miungu. Bwana sio. Sisi ni miungu. Hata kama wewe, yani kitendo labda cha mimi kuwa na uhusiano mzuri sana na Mungu, unaelewa? Unakuta automatically watu mara nyingi sana wanakuwa yani wanaanza kumpenda yule mtu. Kwa maana kuna watu wanaweza kawa wanapendwa hawana hela, si ndio hivyo? Hawana hela, hawana mali, ila kwa nini anapendwa? Kwa sababu toka dhamira ya ndani, huenda kuna mambo ya mshinda, lakini toka dhamira ya ndani anatumia nguvu, anatumia jitihada na anajitabisha ili amtafute Mungu au amjue Mungu. Kwa maana hiyo ndege wanaofaana huruka pamoja. Amen. Kwa kuna namna ya kuona kwa kweli hii namna ambayo huyu mtu anajitabisha, huyu mtu anatafuta namna fulani ya Mungu kufunika na kuongoza maisha yake. Hii namna ndio yenyewe hata mimi huwa naitaka hii. Bwana sio. Huwa naitaka hii. Kuna wakati wote wanaweza kuwa wanashuhudia mifungo, unaelewa? Halafu mimi naweza nikawa labda nafunga zaidi yao. Ila huwa anajishangaa sana, ni huwa anajiona hayo kama watu wanafunga hivi, mimi niko nyuma sana. Yaani mimi nafunga zaidi yake, ila yaani napata najishangaa. Haya, mimi nitakuwa niko nyuma sana. Yaani sijajua nini wake ananiambia hivyo, ila unakuta anasema Mungu atusaidie sana. Sasa si kana kwamba kila anayesema Mungu atusaidie sana ndio labda anafanya kidogo, ila kwa sababu na yeye anahitaji msaada wa Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Au kwa kweli sisi si wanadamu, Mungu aturehemu. Kwa sababu ndio unaweza ukawa unafunga kweli, lakini unaweza ukawa unafunga huku na kutana na vita ambazo sasa ukimuona mwingine anaelezea, hata kama aelezei mifungo kama ya kwako, ila unaona hapana, huyu mtu ana jitihada ya ziada. Amen. Ana jitihada ya ziada. Mimi najaribu kuongea, ukitaka kuwa na wokovu ambao popote utakapoishia hautajuta. Na kwanza kwenda kumwambia Mungu, Mungu basi nipe siku mbili basi nikahubiri hubiri kidogo pale Geza. Hiyo haina siku mbili. Wewe si ndio ushapewa siku hapa duniani? Bwana sio. Mimi nakwambia we jitume kwa kadri unavyoweza. Jiburute kwa kadri unavyoweza. Hata kama utakuwa unaona haviingia akilini, jiburute kwa kadri unavyoweza. Mimi katika yote ninayofanya, si kana kwamba yote nakuwa nafurahia, hamna. Mengine mimi mwenyewe nakuwa naumia, lakini sasa ndio hivyo kwamba nilitakiwa nifanye. Ila katika yale ambayo nayafanya, mwisho yote huwa nikifika mbele, kama hivi mwaka 2023 umeisha, nikiangalia 2023 wangu najipongeza kwamba kwa kweli Mungu ulinisaidia. Ulinisaidia kwa sababu wanasema moja kati ya kazi ya maombi mengi ni kukusukuma ukafanye mambo mema hata kama haukuwa na utayari sana wa kwenda kufanya. Unaelewa? Yaani kwamba kuna jambo ulilisikia, uliona kabisa hii ni password, nikiishika, nikibeba, nikaizingatia, naweza nikaenda kutokea mahali pazuri sana. Lakini unaona tu yani vita za adui wa kwanza mwili ni nyingi. Kazi ya maombi mengi ni kukusukuma. Bwana sio. Ni kukusukuma. Yesu anasema huyo Roho atawakumbusha na waongoze katika kweli. Kazi ya maombi mengi ni kusukuma. Wewe kuna jambo ulikuwa unasema kwamba hili jambo ndio password ya kufanya ufike hatua fulani. Kazi ya maombi mengi ni kuamsha kile kitu ndani yako. Unakuta hata bila wewe kuwa na utayari mkubwa unaenda kufanya ile jambo. Bwana asifiwe. Sasa mimi nikwambie kwanza, misho yetu lazima tunajua kwamba ipo. Amen. Misho yetu ipo. Swala la mbinguni au jehanamu hayo tuachane nayo. Amen. Ila tujue tu kwamba kuna kazi kupimwa katika moto, na kazi hizo zikistahimili mtu atapata thawabu. Kazi hizo zikiteketea mtu atapata thawabu, na inawezekana yeye mwenyewe tu atapona kwa moto. Jina la Bwana libarikiwe.
Tunayo madeni kwa mfano injili inapohubiriwa kwamba Bwana kafanye. Imagine unaweza ukawa yani ndio hivyo kwamba injili zinahubiriwa jamani, kufanya. Lakini unaweza kunikuta mimi sifanyi chochote. Injili sihubiri, kuposti siposti, message situmi, mtaani stoki, yani chochote kile sifanyi chochote. Naishia tu kuomba Bwana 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 Mwokozi tutoe hapa tulipo. Na narudi nalala, naendelea na mambo yangu. Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia kiukweli kabisa ni kwamba kama nitaendelea na maisha kama hayo, haya ni maisha ambayo hayana thawabu. Mimi nakwambia kweli, wewe wasome hao kina Paulo, angalia unavyokuta walikuwa ni watu ambao wanajitaabisha. Kwa nini walikuwa wanajitaabisha? Yesu asifiwe. Kwa nini walikuwa wanajitaabisha? Paulo, yaani yule bwana muda mwingine ukimsoma unasikia jamaa anasemaje? Tumekuwa tamasha. Hivi wewe ushawahi kuwa tamasha? Yaani ukishasikia tamasha watu huwa wanakusanyika kama zile sinema zile, watu wanakusanyika. Imagine kwa mfano, hata kama nenda kuhubiri injili bado hatui tamasha. Unajua tamasha inakuwa kitu cha kuchekesha au kitu cha kushangaa hadi watu wanakusanyika kushangaa. Amen. Wako watu pale wanauza dawa za kienyeji pale feri, watu wao wanakusanyikia. Mimi nasemaga hamna, mimi nitakuwa bado subiri hata kama mzee anakataaga kwamba ile ya kugaragara kwenye matope sio injili, lakini angalau hata na wewe tamasha basi kama kina Paulo, bwana sio. Uwe tu tamasha kwamba watu kidogo sema na mimi bwana leo nilikuwa tamasha bwana, nilikuwa tamasha. Kuna watu walioenda pale Songea. Sasa Songea huo kuna vumbi fulani jekundu. Walikuwa mvaa majoho meupe. Basi kawa tu ni mwendo wa kujitibua maji na kujiingiza kwenye tope. Hivi ninavyoonekana ndivyo wewe mwenye dhambi unavyoonekana. Dhambi ni uchafu, lakini kiukweli hata kama inaweza ikawa kuokoka mtu, ila walikuwa tamasha. Amen. Nakuta zinakuwa hata ni stori za mji kwamba bwana mnasema mhubiri injili. Kuna watu bwana tumewakuta, yani mtu hata kama asikilizi anasimama kidogo. Kwa bwana kuna tamasha tumeliona hapa. Kuna sinema inaonyesha pale, ngoja tusubiri kwanza kidogo. Bwana si. Leo hii Paulo aliishia kusulubishwa, Bwana si. Ndio maana siku moja mzee akasema utofauti wa mimi na huyu mke wangu, mimi ni kama alivyo Paulo, mimi na uwezo wa kujibu maswali. Huyu ni kama Yohana. Yohana na Paulo wote waliishia kukata kichwa. Unaelewa? Ila Paulo alikuwa na uwezo wa kujitetea mahali ambapo alikuwa amekamatwa. Yohana Mbatizaji hakuwa na uwezo wa kujitetea. Bwana asifiwe. Lakini mpaka leo hii Paulo tungeweza kusema kwa sababu alimaliza kukata kichwa, tungeweza kusema Paulo ni kama alishindwa kufikia ile kimo cha utimilifu wa Kristo. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Kristo mwenyewe alisulubiwa. Kwa hiyo kufikia kimo cha utimilifu wa Kristo hakiondoi namna ya kumaliza mwendo kwa namna fulani ambayo inaonekana kama ya aibu. Yesu asifiwe. Lakini Paulo wewe mpaka leo kwa nini unamheshimu? Au kwa nini sisi tunamheshimu Paulo? Tunaheshimu jitihada. Bwana asifiwe. Tunaheshimu jitihada. Mimi mara nyingi watu wanasema wewe bwana kila unaposimama unafundishaga tu jitihada, jitihada, jitihada. Mimi naaminiki wokovu ni jitihada. Niwe sijapiga hatua, niwe nimepiga hatua, wokovu ni jitihada. Ndio maana Paulo alikuwa anasema si kwamba nimekwisha fika au nimekwisha kukamilika, bali na ukaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwalo nimeshikwa naye Kristo. Yesu asifiwe. Kristo hajatushika kwenye wokovu ili tuwe viumbe tu fulani wenye hasara hasara tunaobukia oksijeni ya Mungu bure. Hamna, hamna. Bwana asifiwe. Hamna. Kama Paulo akisema kwamba mimi nalipanda, Apolo akatia maji, mwenye kukuza ni Mungu. Mungu hatukuzi ili tuendelee tu kujivuna labda wewe kwa kweli asante sana Mungu, nimekuwa katika Kristo Yesu, sasa niko level za juu. Hamna, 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 hamna. Huwezi ukawa unamwagilia mmea Unataka ukue, kama ukishakuwa utazaa matunda. Bwana asifiwe. Maana ya kukua na maana ya kuongezeka ni kuwa na matunda. Yesu asifiwe. Au maana ya kukua ni kuwa ni mtu ambaye utasababisha faida katika ufalme wa Mungu. Hata wazazi huwa wanalea watoto wakiwa na tumaini katika utu uzima wake, mtoto huyu atanilisha au atanipa faida fulani za mimi kumlea. Yesu asifiwe. Si zaidi sisi ambao katika Mungu tunafaidi vingi, sio tu wokovu, tunafaidi vingi na tunavyo vingi ambavyo kwa yeye tungeweza kumrudishia. Ila mimi ninachoongea, mimi naamini wokovu ni jitihada. Wokovu ni jitihada. Ndio maana kiwaza vitu kama hivyo nakuwa nasema hapana Mungu, hapana, hapana. Itakuwa bado. Yesu sio. Itakuwa bado. Itakuwa bado hatujafanya. Tujafanya kama wenzetu waligeuka tamasha, hatujafanya. Yaani unafanya mpaka watu wanakushangaa. Wanakushangaa. Yaani kwa mfano, mimi na wewe tukisema tunampenda Mungu, kuna watu washai kutushangaa kwamba kwa kweli yani wewe brother unampenda Mungu. Unaona kuna mtu ashai kukushangaa? Hamna, huyo Mungu tu tunampenda tu, yani ule wa mashaka mashaka wa mdomoni. Bwana sio. Marko 12. Marko 12 mstari wa 32. Marko 12:32. Msomaji, sasa tuwazoeshe tu kusoma kwa sababu siku nyingine tunakuaga sana sema tu nashindwa. Marko 12:32. Marko 12:32.
Marko 12 mstari wa 32 nasema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kupenda yeye kwa moyo,
Ndio. Ndio. Umesema vyema. Mungu ni mmoja. Ndio. Ndio. Ndio.
na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia.
Na. Ndio. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Njia nyepesi ya kuwa na wokovu ambao popote utakapoishia utajuta ni kutafuta kuwa mbele katika kila jambo. Bwana asifiwe. Hapa mimi ninachokwambia mpendwa, ala amani siku hiyo unaona kama vile wingu alipo. Tukifika kwenye ibada, yani uwe ni mtu ambaye jifunze kujilipua kwa ajili ya Mungu. Yesu asifiwe. Mimi nakwambia mara nyingi sana mambo ya Mungu yanaonyeshaga utisho mwingi sana. Au ukifunga siku tatu kwa kweli utakufa kabisa. Tano. Tano nyingi sana. Ila kuna siku kama ndio hivyo umetangaza mfungo wa kanisa, utashangaa sana zile tano umefunga. Uko vizuri tu. Ila huwa kuna sauti nyingi. Ndio ile engineer anasema ugumu unaotengenezwa ndani yako wewe kama wewe. Au hiyo sisi kwenye physics tungeita internal resistance. Yaani kwamba kuna vizuizi vya nje, ila kuna vizuizi vya ndani yako wewe kama wewe. Bwana asifiwe. Internal resistance. Kwa utakuta hata kama ni kwenye kusifu, shida na mambo ule mguu usingeweza kuruka zaidi ya pale. Ila kuna internal resistance ambayo inazuia ule mguu usiruke mpaka pale. Au wakati mwingine kuna internal kujibariki. Unajibariki kwa ndani ndani kwamba kwa kweli inatosha. Lakini mimi wanajiuliza, hivyo wewe huwa unakuwa na deni ukiona mwingine anarusha mguu kuliko wewe, halafu wewe urushi hivi. Wewe huwa unakuwa na deni. Mimi nimekwambia hata nikiona wenzangu labda wanaomba mimi siombi. Mimi wanaona wananipiga gepu. Mimi wanaamini maisha yanaenda kwa mfumo wa magepu. Ukishaona mtu anafanya kitu fulani, wewe ufanye vile, ujue anakupiga gepu. Na hatua yako wewe ndio iko hapo hapo kwenye hilo gepu analokupiga hilo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa sana. Bwana yule bwana ana hatua ajabu, ndio ilitokea pale pale kwenye ile gepu ulilomwachia lile.
Yeye anarusha mguu sana pale. Pale pale ndio alikupiga gepu pale. Amen. Na kwa sababu hatua ya mtu haitengenezi siku moja. Kwa hiyo wewe leo ukasema mimi nitakuwa tunarusha mguu hivi. Kesho tunakuja hivyo kwa mimi nitakuwa narusha pole pole hivi. Kwa as long as siku zinazidi kwenda ndio mtu anakuwa anakuacha. Amen. Ndio maana watu wawili mnaweza mkaokoka siku moja, ila kuendelea kwenu hakutafanana. Kwa nini? Kwa sababu kuna mmoja atakuwa anajibariki kwa ndani ndani kwamba hivi vinavyoomba inatosha. Amen. Lakini kuna mwingine atakuwa anasema haitoshi. Bwana mwingine ni kama naomba kwa nguvu, ngoja mimi nifanye kwa nguvu. Sasa njia nyepesi ya kuwa na wokovu ambao hautajuta popote utakapoishia ni kuwa na jitihada katika kila jambo jema. Kila jambo jema unalozungumza, yani kuwa na jitihada. Uwe unajitahidi mpaka tone lako la mwisho la damu. Nilikuwa nachoka, watumishi walikuwa wanasema kwamba ile mwaka mpya tulipokuwa tunafungua hapa, tulipo play ile beat, basi kuna watumishi ambao wanasema huo wimbo si ungeishia tu hapa hapo. Kwa wakawa oh, ni Bwana. Sema hii shughuli sasa Bwana, sema ila kama pastor hapa anakuwa anaangalia watu hao wamefunga siku tatu, hawezi akawachezesha sifa kama hiyo. Sasa sio ungetafuta tu utulivu kule kwenye majani kule, ungefanya kana kwamba umezama kwenye maombi. Oh, ya masaka. Natulia kule kwanza, nasema ngoja hawa jamaa wamalize hii shughuli nitawarudia. Bwana asifiwe. Sasa wakakuta vijana hapo wanasema yani pale ilikuwa ndo kama shughuli inaanza. Pale tulikuwa tunajua ni kama itaendelea kama saa nzima hivi. Hapo unakuta watu wameanguka. Yesu asifiwe. Lakini mimi kiufupi mimi nafundisha kwa sababu mimi huenda sikufundisha, lakini mimi ndo nilielewa hivyo. Nilipofika pale nikakuta watu wanaomba, mimi nikaelewaga tu yani kumcha Mungu ni kutumia nguvu zote kwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sijuagi kumcha Mungu kwengine zaidi ya kutumia nguvu zote kwake. Hapo anajua Mungu hawezi akaingilia kati yeye na nguvu zake isipokuwa nguvu zangu kwanza zikiisha. Amen. Kwa nguvu zangu nazitoa ziwe sadaka ili yeye aingize nguvu zake. Amen. Mwimba tenzi anasema nguvu zetu za mwili hazitatufaa. Kama hazitatufaa maana yake tunatakiwa tuzitoe ili zisiwe tena nguvu za mwili zinazofanya kazi, ziweko nguvu zingine. Ndio maana watu tukifunga siku tatu, siku ya pili ya tatu pale huo unaona kwamba pale hautembei kwa nguvu zako za mwili. Amen. Kuna nguvu unakuwa unatembelea lakini sio nguvu zako za mwili. Kwa sababu nguvu zako za mwili zingekufaa kuanzia upumbavu. Amen. Nguvu zako za mwili zingekutuma kwenye upumbavu. Nguvu zetu za mwili hazitatufaa. Kwa sababu hazitatufaa, tunatakiwa tuzitumie ziishe, ndipo ziingie nguvu nyingine. Amen. Maandiko yanasema wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Hasa kwa sababu mimi na wewe hapa tuna afya, ili tuwe hatuwezi, lazima tujiingize kwenye mtambo utakaomaliza zile nguvu mpaka zikiisha zote. Ndio tunasema Mungu tuko hapa, hatuwezi, mpaka nguvu zetu tumeziingiza kwenye mtambo. Yesu asifiwe. Njia nyepesi ya kuwa na wokovu ambao hautajuta popote utakapoishia ni kuwa mbele katika kila jambo jema. Ila kwanza ni kuanzia kwenye ibada. Amen. Kwanza, eneo la kwanza ni kuanzia kwenye ibada. Usikubali kuwa ni mtu ambaye wewe utajulikanaga maombi yako kila siku, wewe unaomba tu kidogo, unaenda unakaa chini, unasinzia. Hamna. Hamna. Ziweko siku ambazo unasema leo nitanyoka nao. Leo nitanyoka nao. Yaani hata kama utashindwa, utaishia njiani. Sema leo tu nitanyoka nao. Kwani hao wanaoomba wanaombaje? Wanaombaje hao wanaomba? Yaani lazima wewe maswali unayojiuliza sana. Kwani wewe unajibariki tu, kiongozi atakuwa na sauti kubwa. Hamna, usio unajibariki kirahisi hivyo. Yesu asifiwe. Usio unajibariki kirahisi hivyo. Na wakati mwingine hata kama sio sauti kubwa, ile iweko namna ambayo unaonekana kabisa kuna jambo unatafuta. Mungu uliye kweli, uliye kweli Mesia, uliye kweli Mesia, uliye kweli, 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 uliye kweli. Mungu, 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 wewe ni weza, wewe ni weza, wewe ni weza, wewe ni weza, wewe ni weza. Wewe kila siku tu mwambie yako ya Bwana, Bwana Yesu Mwokozi.
Yes.
Hamna my dear, hamna. Siku nyingine sio pistol zichanganye.
Wewe inakuwaje kila siku pistol hazichangani? Kuwa makini sana hayo maombi yako, Bwana asifiwe. Hasa watu wanaweza kuona wakasema, wajamaa vipi, mbona yeye kila siku maombi yake ni yale yale? Mimi naambia hivi kweli, kulikuwa kuna yule dada tulikuwa tunasema naye hapa. Nadhani nyinyi wenyewe mlikuwa mnamuona kwenye maombi ile staili yake. Yaani alikuwa anaita Yesu moja ambayo kabisa inapiga gap la Yesu nyingine ichelewe. Yesu. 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 Sasa ukiangalia unasema hamna, haya hawezi akawa maombi haya. Bwana sio. Hawezi akawa maombi kabisa. Hivi kweli mtu kwa mfano tukisema kwenye kitabu cha maombi machache kwamba maombi ni shughuli ambayo tunakuwa tunatafuta msaada kwa mambo yaliyoshindikana, Tunakuwa tunaomba, tunakuwa tunatafuta namna kama vile mtu anayeunguliwa nyumba. Hivi kweli mtu unaweza ukawa unaunguliwa nyumba unasema ui, vitu vyangu vinaungua. Jamani majirani. Hivi kweli nyumba inaungua moto. Inawezekana kweli kitu kama hicho? Bwana asifiwe. Sasa mwisho yote kiukweli, kama mimi hapa nikikuona sema kwa kweli mtumishi, jina la Yesu ukilitaja lina faida, lakini hapo mtumishi unachezea muda. Hiyo ni bad use of resource, unatumia vibaya muda. Bwana tu, yani kama ungekuwa tu gengeni. Ni kweli jina la Yesu linasaidia. Na imani hata tu ukiwemo uwe muhema. Ni kweli imani hata ukiwemo tu kuna faida, lakini unatumia vibaya resource ya muda ulionao. Bwana si. Hiyo rasilimali ya muda ulionao unaitumia vibaya. Unaitumia vibaya. Sasa mimi kiukweli mimi sijuagi kumcha Mungu kwingine zaidi ya kule ambako nitatumia nguvu zangu zote, au yani nguvu nitakazokuwa nazo nitatumia jitihada. Mtu ataniona niko natafuta, najipapatua. Wazanzibari wanasema unajipapatua. Yaani maana yake anajipiga piga, anatafuta mambo, yaani anatafuta iweko hatua iwezekane kwa namna yote. Yesu asifiwe. Mimi nakwambia haina kama hiyo wokovu, hata kama utakuwa na mambo mengi yaliyokushinda, nakwambia utakuwa baraka tu kwa watu wengi. Yesu asifiwe. Utakuwa baraka tu kwa watu wengi. Utasikia tu watu wanasema, kwa kweli yale maombi yako Bwana yanibariki sana. Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye umetafuta kwa namna yote kuwa ni mtu ambaye utafanya kwa nguvu, utafanya kwa jitihada. Na tukisema uwe ni mtu aliwalo na liwe kwa Mungu, sio jilipue tu kutoa klipu. Hata maombi tunajilipuaga, unasema leo nitaomba kwa nguvu, liwalo na liwe. Yaani kama koo litauma litajua lenyewe, liwalo na liwe. Yesu asifiwe. Unakuwa tu unaenda mahali fulani zinagoma, sema nazilazimisha, nazilazimisha. Usio kadhani huu mkono unakuwa na upako. Yaani tunakuwa tunaunganisha nguvu za mwili na kile tunachokitaja kwamba sasa vyo vyote vile na iwe Bwana, na iwe, na iwe, na iwe. Yaani ni kusema kwamba yani huu mkono unakuwa hauna upako, sawa, ila vile unavyorushwa vile, sawa, pale na maneno mengine yanakuwa yanatamkika pale pale, yani sababu shaambiwa mambo ya Mungu mna mwingine ni kujivuruga. Kwa vyote vile ni mradi tu mambo yawe. Amen. Ni mradi tu mambo yawe. Ndio maana mimi niangalie sana. Mimi utanikuta hata siku moja naomba kuna style fulani, yani naomba kana kwamba ni yani naomba kana kwamba kuna kakitu nakasindikizia hivi. Mimi hata ukiona mkono hautauona kuna eti hamna. Mimi ni mkono ambao nakuwa natafuta kiweko kitu kitakachotokea. Bwana sio. Na ni mkono tu ambao kama ikitokea siku tu hiyo inaporushwa ikakukuta, unaweza kushangaa sana kwamba kwani kama Bwana alikuwa na hasira na mimi kwa siku nyingi sana. Lakini mimi yani mimi na huwa natafuta nifanye kwa nguvu. Bwana sio. Yaani kwa nguvu, kwa nguvu. Ndio maana maandiko yanasema Na kumpenda Bwana kwa nguvu zako zote. Kwa nguvu, yani ni kwa nguvu. Wewe siamini ile tu. Ndio maana ulikuwa unanikuta hata hapa asubuhi nilikuwa naabudisha, lakini natafuta mguu wangu uwe kiki. Yani siamini tu ile, yani kufanya tu kwamba labda kama ni unacheza mtu ile kwamba Bwana ni imeenda hiyo. Imeenda. Yani mimi naamini yani viweko vishindo. Yani iwapo shughuli fulani ambayo sasa hapa nguvu zimeishia, Yesu asifiwe. Sasa najua nyinyi mnaweza mkasema mimi ni mwanajeshi, lakini kimsingi ni kwamba haya maisha ndio yako hivyo. Na kwa sababu imani ni kuiga, wewe iga tu ukiweza. Bwana asifiwe. Iga tu ukiweza, iga tu ukiweza. Ndio maana unakuta hata ile momentum ile. Yaani maombi ya kazi muda mwingine tukisema momentum ni ile momentum ni mass times velocity, sawa? Unachukua uzito wa kitu mara speed. Sasa mwisho tu speed, yani kuna force fulani ambayo mtu unamkuta anatembea nayo, ambayo sasa ukimkuta kama ukipishana naye bahati mbaya, lakini wewe kwa nini kila muda tu uwe na maombi ambayo utakuwa unashangaa tu michungwa? Yesu asifiwe. Ziweko namna au ziweko nyakati ambazo maombi unapoomba hata jirani yako hapo umwangalie. Bwana asifiwe. Humwangalie, yani tu unakuwa kwenye namna tu fulani za kusema Mungu na yani hiki kitu na natafuta na kiwe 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 na kiwe, uwezo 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 uwezo, mamlaka milele. Yani unatafuta tu, unatafuta kwamba Bwana hiki kitu na kiwe, hiki kitu na kiwe, hiki kitu na kiwe, hiki kitu na kiwe, hii badiliko, hii namna, hii namna, na iwe na iwe na iwe. Yesu asifiwe. Sio tu wewe kila siku yani mpaka ushangae michungwa. Hamna, hamna, hamna. Wakati mwingine wewe ndio wewe unaomba hadi watu wanakushangaa, unakuwa tamasha kwa kina Sikome ambao wanakuwa wamekuja kushangaa shangaa. Kwani wewe hujawahi pale Koskazi kwa kuta kuna mtu anaomba hadi wanasema sasa bwana anaomba kwa spidi, bwana anatafuta nini humu? Bwana sio. Au siku moja akakupitia vibaya kwenye mguu, akakuta buti limekupitia. Yesu asifiwe. Lakini my dear, wale wote kuna vitu fulani wanakuwa wanatafuta vitokee. Amen. Kuna vitu wanakuwa wanatafuta vitokee. Isiwe tu wewe kila siku wewe ndo, yani maombi yako yanaweza kusema kuna kitu hamna. Usikubali kujibariki kirahisi hivyo. Yesu asifiwe. Usikubali kujibariki kirahisi hivyo. Usikubali. Yaani mimi ukinikuta kama ninaomba ni mkono, basi hata wakati mwingine kweli naweza nikawa nimechoka, lakini siku hiyo sasa ukinikuta kwanza ole wake niipate line ya maombi, nitakomaa nayo, yani nitakomaa nayo, nitapiga magoti, nitainuka, naendelea nayo, nitakomaa nayo, nitakomaa nayo. Lakini mwisho wa yote, yani ziweko namna ambazo hata siku nyingine wewe tu unaomba, wewe unaomba mpaka hata ni kweli wengi wetu si kana kwamba labda huwa hatuombi. Amen. Lakini siku nyingine unaweza kukuta tu yani kama vile unaona kama wenzako tu yani wamejizamisha, wewe mwenyewe ni kama hausikii chochote, yani huko kama walikozama watakuwa wamejipeleka tu, ila hakuna kukuzama wala cha nini. Kimsingi mazingira kama hayo unatakiwa tu ujitahidi, yani ujitahidi kwamba hata kama sijui huwa wanazamaje, pote ni pote pote. Mimi nakwambia useme tu kwamba vyovyote vile mimi wao na hivyo, kwa sababu hapa kimsingi kila mtu amekuja na matatizo yake hapa. Hapa kila mtu amekuja na ya kwake. Kwa hiyo kwanza moja hutaki kumwiga. Mimi kama namna mwingine nasemaga, ninavyoombaga nasemaga huenda mimi bwana na kujichua kwangu na tamaa zinaa ndio vina shida nyingi. Huenda nyinyi wengine mmefanyaje? Mlishashinda. Lakini ukija kuangalia hata kama wewe hauna tamaa ya zinaa, ila ungetusaidia kutoa moto kinywani, basi kuwashikisha adabu wenye mamlaka. Kama umeshindwa, maana yake wote tunakuwa tunaingizwa kwenye kundi moja la walioshinda. Yesu asifiwe. Sasa naongea kwamba jitihada kubwa ya maombi, jitihada kubwa ya ibada, jitihada kubwa ya ibada, jitihada kubwa ya ibada itakufanya uwe ni kiumbe ambaye kwa vyovyote vile yani Utakuwa ni mtu ambaye hata kwenye mambo haya mengine. Unajua mimi nikwambie kwa sehemu kubwa sisi hatutoi clip sio kwa sababu hatuna simu ya kuongea tuseme hayapo. Bwana sio. Wokovu wenyewe ni kama ni kitu ambacho kimetukaa. Yaani nikwambie kitu. Wokovu ukiingiza shangilizo fulani ndani, unajikuta automatically, yani huwezi kujizuia. Yaani kama vile kila mtu unatamani umwambie ile raha unayohisi wewe. Unaelewa? Ndio maana huenda kuna wakati haukuwa na simu, ile ile raha uliyokuwa nayo ulikuwa unatamani yani kila mtu anayekusogelea ajue ile raha ulionayo. Sawa? Lakini ikifika mahali wokovu ni kama vile umekukata. Sasa nianze kuongea, nitaanzia wapi? Unasikia swali hilo? Nitaanzia wapi? Utaanzia kwenye wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu sisi hatujakwambia uongee uongelee kina Samia au akina Mwigulu. Ongea wokovu. Utaanzia kwenye ladha, kwenye uzuri. Utaanzia kwenye wakati huo unapoongea. Unajisikiaje kutokana na wokovu? Unakumbuka wokovu au Kristo alikutoa wapi? Ndio utaanzia hapo. Lakini wokovu ukishakuwa ni kama vile ni biashara iliyokukata, iliyokuingiza hasara, ya kuongea anapotea automatically. Mimi nakwambia hivyo, mimi naongeaga sana. Naongeaga sana, kuna wakati ya kuongea anapoteaga. Hapo kuna wakati huwa anakuwepo. Kuna wakati huwa anakuwa hayapo ila analazimishwa. Kwa mimi nafahamu kwamba kuongea si kana kwamba ya kuongea yapo. Na kuhakikishia hata haya niliyofundisha mimi leo, haya neema ya Mungu tu na wingu la maombi likajaa, haya yafafanue kwa mtu, atashangaa sana, atashangaa sana. Bwana sio.
Amen.
Lakini kwa sehemu kubwa, kwa sababu ile neema ya kuweza labda kufafanua kama alivyofafanua aliyefundisha inaweza ikawa haipo. Kwa sababu hiyo ukifundisha kinaweza ikaonekana ni kitu cha kawaida tu, wala sio kitu cha ajabu, kana kwamba kina uwezo wa kumfanya mtu wa ajabu. Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, hebu jaribu kuwa na jitihada katika kila jambo jema ambalo unalifahamu. Bwana asifiwe. Kila jambo jema unalifahamu. Na mimi nimekwambia hapa tutakaa tujadili kuimba na kuandika vitabu sana hapa. Kwenye ibada tujizindika. Utaandika nini? Unafikiri vitabu watu tulikuwa tuandike? Tunaandika katika sehemu tunatupia huko. Sema sasa niandike nini? Kama uko kwenye ona dhambi ilivyo na nguvu hivi, niandike vya nini sasa? Hakuna maana niandike vya nini? Yaani mimi ningetakiwa niandike kile ambacho kimetokea. Niandike uzuri. Ona sasa Mungu, kama unaacha dhambi inakuwa na nguvu hivi, mimi ndio kuandika vya nini? Unatupia huko, unaacha navyo. Kwa hapa tutaongea sana hapa mambo ya kutoa clip, si kuimba nini. Utaimba nini hata kuimba yenyewe hapangiki? Yaani mgodi wenyewe uko hapa. Tutajadili sana hapo kuimba nyimbo. Utaimba nini? Swala sio tu studio au hamna hela. Okay, ni miongoni mwa sababu. Lakini nakuhakikishia hata studio iwepo hapa kwenye mgodi wa hujachimba vizuri, hauna cha kuimba. Labda utaimba kusikiliza mwenyewe ujifarijiki kwamba na mimi niliingia studio. Hauna cha kuimba. Ila viko vitu unaweza ukaimba hata wasiposikiliza watu, wewe mwenyewe ukisikiliza unaiona neema ndani ya kile ulichoimba.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mwenyewe kama wewe, ila ziko nyimbo unaimba, wewe mwenyewe uliyeimba unaikataa kwamba nitakuwa siimba hii, sio sauti yangu. Tupia kule. Sio kwamba sio sauti yako, wewe mwenyewe nakukera, kwa sababu yule Mungu unayetaja kwenye ule wimbo, ile saa wakati unaimba haukuwa unaona kuna namna inabubujika ndani ya moyo wako ile saa unaimba kile kitu. Unaelewa? Lakini kama ile saa unayoimba liko bubujiko fulani ndani, unaelewa? Hata ule wimbo unaposikiliza unakuwa unalikumbuka lile bubujiko lile. Kwamba kuna hali fulani, kuna hali fulani, kuna hali. Hata ule wimbo ukipigwa kwenye maombi unasema kwa kweli haya maombi niombe tena, nitafute zile hali nilizokuwa nazo kwenye wimbo nilipokuwa naimba. Bwana sio. Hapa tutakaa tujadili sana kuposti. Unaposti nini wewe? Kwa sababu hata tu kusema Yesu mzuri inakuhukumu. Unajiuliza ni mzuri, ni mzuri kwa namna gani? Kwa sababu uzuri wa Yesu hakikutakiwa kiwe ni kitu cha kuandika kwenye maandishi.
Kilitakiwa kiwe ni kitu hata kwenye yale maneno unayoyaandika yale, watu wanaiona neema na uzuri wa huyo Yesu, wanaona mpangilio bora, busara, hekima, namna ya ufunuo wa kiwango cha juu sana wa Mungu na maarifa ya Mungu ya kuwatoa watu katika maangamizo yao ndani ya ile posti. Kwa sababu hatuposti ili kujionyesha, hamna. Unaelewa? Hawa walisema tu jitahidini kujionyesha. Tunajionyesha ili watu waone uzuri wa Kristo, na tukishajionyesha hivyo watu wavutwe kwa Kristo kwa kuona ule uzuri. Ndio maana Paulo akasema muwe kielelezo. Kuwa kielelezo manake yani kuwa ni kitu cha kuigwa, watu kutaka kukiiga. Kwa hiyo aliposema jitahidini kujionyesha kuwa mmekubaliwa na Mungu, sio jitahidini kuzurura na nguo ndefu au na majoho. Jitahidini kujionyesha namna ambavyo neema ya Mungu imewafunika, inawaongoza, imewasaidia. Yani onyesheni ile neema, ule wokovu na udhihirisho wake. Yesu asifiwe. Hata uwezi ukaenda usema Bwana mimi na post Yesu mzuri. Ndio maana wakati mwingine ni kweli mimi kama mimi wanasema hapana. Hii kazi ya kuongea mitandaoni, Mungu nisaidie sana. Nisaidie sana niwe natafuta daima, niwe natafuta bubujiko. Niwe natafuta bubujiko kwa sababu usipokuwa na bubujiko utaongea yaliyo ya kwako. Amen.
Amen.
Na ni kweli watu wanaweza kuangalia, lakini ikawa ni njia ya shetani kutoa kwenye kile ulichotakiwa kushughulika nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati kwenye wokovu hatushughuliki kuangaliwa na watu, tunashughulika mimi kama mimi. Mimi leo hii, acha na ninapoongea kwenye kamera, unajua Yesu ni mzuri. Acha na kwenye kamera. Mimi kama mimi, tuitoe kamera, tuitoe simu. Mimi kama mimi naonaje Yesu ni mzuri? Bwana asifiwe. Mimi kama mimi, acha na simu. Sababu kwenye simu na kamera mtu anaweza akajichekesha pale, ili aonyeshe Yesu Bwana ni mzuri, anasaidia, anaponya, anafanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mara nyingi hata katika sifa anayosifiwa tunakuwa nasifiwa ili tupumbazwe, tuache kushughulika tunachotakiwa kushughulika nacho, tuanze kushughulika, nitakuwa sasa hivi na neema, naongea kama mbarikiwa. Hamna kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hamna kitu. Kwa sababu mtu ni akiba ya Mungu iliyo ndani yake, ambayo akiba imezaliwa na jitihada alizokuwa nazo. Amen. Mtu ni matunda ya nguvu gani za Mungu ndani yake zinazotokana na alikuwa anafanya nini siku za nyuma zilizopelekea awe na hiyo akiba. Watu wa Mungu, mimi niwaambie kwamba tutafute kuwa na wokovu. Yesu asifiwe. Tutafute kuwa na wokovu, aina nyingine yote ya wokovu ambao unaweza ukataka kuwa nao ni wokovu ambao popote utakapoishia lazima utajuta. Ukiwa na wokovu kwa mfano ule wa kusema nitafanya mwezi ujao, mwakani, mimi nakwambia huo wokovu popote utakapoishia utajuta. Kwa sababu nishakwambia nguvu yoyote ya kufanya inaanzia kwenye mgodi wa ibada. Umeshindwa ibada yoyote unayodhani utafanya, hautafanya hata moja. Utashangaa sana miaka inaenda kwa nini ufanye. Lakini kwanza kabisa umeshindwa kuvumbua kwenye ibada tutokeo tutafute nini. Bwana sio. Umeshindwa kuvumbua. Kwa tukizungumzia upambanaji, wewe unajua tu upambanaji wa hela. Kumbe hatuzungumzii upambanaji wa hela. Pambana huko Mungu. Funga, omba, shinda imani, soma vitabu, soma Biblia, sikiliza mahubiri, rudia mahubiri ya nyuma. Funga, omba, jaribu kupitia shuhuda za watu. Funga, omba, yaani pambana, tafuta, tafuta usio kwenye hatua ulionayo. Bwana sio. Tafuta usio kwenye hatua ulionayo. Mimi kuna wakati wanapitaga huko mitandaoni nasikiliza maklipu, mashuhuda ya watu, nasoma vitabu na vitabu vingine mengi tu. Mengine hata sijawahi kuyasoma. Mengi tu, mengi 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 sana. Lakini kwa sehemu katika yale yote ninayokuwa natafuta kupambana, huwa naona kuna hatua anapiga. Amen. Kuna hatua anapiga. Hata kama ni kweli ile hatua ninayopiga na nafanya, hata kazi nilizofanya nyuma nikiziangalia naziona ni dhaifu. Lakini nasema hakuna shida. Kwa kuwa bado tumepewa nafasi ya kuishi.
Na zile kazi nazo zilikuwa zina maana kwa kuwa zilikuwa ni hatua ya mimi kwenda mbele. Bwana asifiwe. Kitabu cha maombi machache yanatoa matokeo makubwa zaidi yanayoomba sana au kufunga sana. Nizungumzie sura ya pili, ambayo sura ya pili inaanzia kwenye ukurasa namba 5. Akili ya kimungu inaweza kutokana na maombi machache ambayo haiwezi kuja bila kuwa na vitu tajwa hapa chini, kimoja baada ya kingine. Kichwa kidogo kinasema ili uhamasike kuwa na vitu hivyo, acha nikujulishe maana ya maneno haya tajwa hapa juu, moja baada ya lingine. Ukiangalia hii namba 4 iliyoko ukurasa wa 7, maana ya kuwa na bidii au kuitwa mpambanaji ni kuendelea kufanya kwa nguvu, ni kuendelea kufanya kwa nguvu na kwa moyo hata baada ya kuchoka au kutokuona mafanikio yoyote kwa muda mwingi au muda wote katika maisha yako. Mfano walivyoomba Elia na Danieli, Wafalme wa Kwanza 18:42 hadi 44 au Danieli 10:2 hadi 14. Huyo hata akifa akiwa hana kitu, Bwana asifiwe. Hata akifa akiwa hana kitu, hana matokeo yoyote. Mara nyingi mtu huyo haitwi marehemu, bali huitwa mpambanaji fulani. Na hata akiitwa marehemu si kwa muda mrefu, unakuta jina lake linaanza kutajwa kana kwamba yu hai. Yesu asifiwe. Haya ndio maisha my dear. Haya ndio maisha. Hizi ibada lazima utafute kuvumbua nguvu nyingine, vinginevyo hamna, vinginevyo hamna. Tunajadili mambo mengi sana hapa, lakini miongoni mwa sababu kwa nini mambo yale hayatokei, miongoni mwa sababu kuu ya msingi, Yesu bado hajawa burudiko. Amen. Ambapo tunajadili kuhusiana na nini? Nini kinaweza kikapelekea wewe Yesu awe bubujiko? Bwana asifiwe. Sawa, juu anza kuomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana uliye kweli, msaada na kimbilio letu la uhakika. Bwana tunakubariki kwa sababu ya jioni ya leo. Mungu tunakubariki kwa sababu ya jioni ya leo. Tunakubariki kwa sababu ya jioni ya leo. Anza kufanyia kazi ya mafundisho tuliyofundishana. Anza kufanyia kazi ya mafundisho tuliyofundishana. Anza kufanyia kazi ya mafundisho tuliyofundishana katika jina la Yesu.